Huku tukifika Mumias huko wakajaribu parallel rally wakapigwa nini, wapi? Uko wapi? Uko wapi? Hatuoni, hatuoni. Boni, msimamo wako katika hii situation nzima iko wapi, ndugu yangu?
Niko na Wanjiku.
Uko na Wanjiku? Wanjiku wako wapi?
Na kaa uko na Wanjiku, uko na BBI. Na ukiwa na BBI uko na wale wenye ambao wanajihisi wako na power, wale ambao wana misuse state resources. Sasa katika historia yangu ambayo imekuwa consistent, siwezi nikapatikana na watu kama hata kidogo. Nipatikane na watu wenye wanasema shida ya vijana wa Kenya ni kwamba wazee Nairobi, wazee watano namna hivi wapewe nafasi ya ajira, wazee ambao wote wako over 60 years. Hiyo ndio shida ya vijana wa Kenya. Shida ya vijana wa Kenya ni vile watatolewa kwa bodaboda waanze kutumia hizo certificates zenye walipata wakiwa katika shule. Shida za vijana wa Kenya ni vile utatoa watoto kutoka kwa mashamba ya kukata miwa watumie certificate zao zenye walisoma katika shule. Shida yao sio kupatia Raila kazi, kupatia Gideon Moi kazi, kupatia Mudavadi kazi, kupatia Kalonzo kazi. Hiyo ni upuzi. Hawa ni watu ambao wanataka kujificha katika makabila matano makubwa ya Kenya, Waluhya, Wajaluo, Wakalenjin, Wakikuyu na Wakamba, ndio wapate kazi. Upuzi. Sijakutana na Mjaluo, mimi ni jirani yao. Sijakutana na Mkamba, mimi natembea nao, ambaye anasema Kalonzo na Raila wakipata kazi itakuwa suluhu kwa shida ambazo zinakumba watoto wa Kamba na watoto wa Jaluo. Next question.
Hey.
Boni Khalwale, mtetezi msikilizaji wa wanyonge, ndani ya studio.
Umeanza.
Kivumbi ndo kimeanza rasmi, hivi ndo kimeanza rasmi.
Kimeanza rasmi.
Boni, swali ambalo linakuja next ni kuhusiana na ajenda haswa hii ambayo unaileta sasa hivi.
Yes. Yes.
Mimi kama Mkenya na kama mtangazaji na nimeshuhudia na macho yangu mawili, especially tukiangalia katika eneo kama la Western Province, hii BBI agenda Western imeng'ang'ana miaka na mikaka. Kumekuwa na agenda ya to unite, let us unite, let us come together, let us try, hata kama ni kuform one political party, tujaribu jamani, tufanye kazi kwa pamoja ili tuwe one block. Hii agenda ya BBI sasa hivi inaonekana kusambaratisha zaidi agenda ya Western Province ya kuwa one block
Tungependa wale ambao wanasukuma ajenda ya BBI watoke kwa siasa na fikra ya vile unaweza kuleta Waluhya pamoja. Hata ukipatia Mudavadi kazi, ndio huyo ninamuona kwa mambo ya BBI, hajauliza sisi. Hata ukipatia Wetangula na Oparanya na governors wetu Wangamati, Ottichilo na Ojaamong, ukiwapatia nafasi hiyo haitakuwa ni suluhu, kwa sababu nyumba yetu iko na nyumba 18. Ukipatia wale watatu ama wanne, hawa wengine waliosalia utawapeleka wapi? Wanajificha kwa the beautiful mosaic of the Luhya people kuonyesha kwamba sisi hatuko pamoja. Sisi tuko pamoja. Kama ni kweli ilikuwa agenda ya watu wa jamii yangu watu kuingia kwa BBI ya Bukhungu Stadium, ilikuwaje a few hours before BBI iingie Kakamega on 18th, Mudavadi alikuwa amenipatia timu ikiongozwa na aliyekuwa mjumbe wa Khwisero Honorable Julius Arunga. Mudavadi alikuwa amenipatia wiki mzima, tulikuwa tunafanya na yeye kazi kwamba tunatengeneza ile kongamano ya kuzungumzia uchumi ya jamii yetu na region yetu kule Mumias siku hiyo hiyo, lakini alibadilika few hours to the date of the kongamano, na akabadilika.
of the event.
Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mlituambia, kama ni uongo, nyinyi ndio waongo. Mlituambia kwamba alipigiwa simu na President Uhuru akaambiwa chukua Wetangula enda Bukhungu Stadium, and I think he did, kwa sababu siku hiyo all of a sudden Julius Arunga mwenye alikuwa ako na shida ya fedha kama mimi, mara moja akaonekana sasa ndio huyo ako na pesa sasa, anaanza kusema sijui AMC, sijui vijana twende huko. Upuzi mtupu. We will not be bought even if we are not being heard. We are still as firm as we have always been. Na ukweli ni kwamba huwezi ingia Western Province na BBI, huwezi, ni ngumu,
Tuliona mkutano, daktari, ulifanyika Bukhungu na ulikuwa mkubwa na viongozi wengi wa Western Province walikuwa pale
Wai, mkutano ilikuwa mkubwa, ulifanyika mkubwa.
kwa sababu nyinyi ni waoga.
wakiunga mkono.
Wanahabari ni waoga. Ukienda kwa vijana, ndio nyinyi, ndio nyinyi.
Sasa wanahabari, sasa tulikuwa wapi?
Wache nimwambie leo nimempata.
Sasa
Sijawahi kuwa na nafasi ya kumpata nyinyi.
Namna kivipi?
Nimempata nyinyi.
Kivipi? Kivipi daktari?
Nyinyi ni waoga.
Kivipi?
Kama haingekuwa mambo ya mtandao wa social media, watu hawangejua kwamba wale watu wenye haya jamaa walikuwa wanazungumzia ni wale wachache ambao walibaki mwisho mwisho, lakini watu wenye walikuwa wamepewa pesa walikuwa wameona saa zimeanza kuyoyoma, wakatoka wakaenda. Hawa watu walikuwa wanazungumza empty terraces, vile ilifanyika kule Meru. Mbona maneno yenye ilifanyika Meru tumeiona kwa mtandao, na ukifungua hii gazeti yenu hii Nation, ukisoma hii yenu, hata hii ya People Daily, hamtuonyeshi vile hawa watu waliaibika wakazungumzia empty stadium. Mbona hamkuweka headline Murkomen akiondoka na half of the stadium? Mbona nyinyi mmenunuliwa na ajenda yenu kuhakikisha kwamba mabwenyenye waendelee kukalia sisi watu wadogo. You are not feeling it kwa sababu nyinyi mko hapa Milele FM, mko na ajira, mko sawa kabisa.
Mheshimiwa, ukijiita mtu mdogo basi sijui Wanjiku yule anayeuza mboga atajiitaje.
Atajiita nani?
anajiita nani?
Even wewe sikia kuka wewe sikia, even Prince Henry, Prince, wacha nikwambie mambo ya historia bwana.
Na Mheshimiwa, una siasa
Mimi sijaandika historia. Prince Henry mwenye alipigania slavery iishe, alikuwa a prince. Sio lazima mimi niwe bodaboda rider ndio mambo ambayo inagera watu wa bodaboda inikuse. I have to have the mind of their suffering. And let me tell you, I've tested both worlds, the world of poverty and the world of living good. I live very well. My children live very well. But because I have a good mind, nimekataa kusahau kule nilitoka. Ninajua huko kuna watoto wengi kama hawa wangu. Nasukuma mpaka mtoto ya Boni Khalwale na mtoto ya mama mboga, mtoto ya Boni Khalwale na mtoto ya mama mboga, mtoto ya Raila Odinga na mtoto ya fisherman, wote wawe na equal opportunity in life. That is the Kenya we are fighting for. Ndio unaona wajinga wanasema, "Oh, Boni Khalwale amenunuliwa sijui na Ruto." If Boni Khalwale has been, yes, God.
Ameonja sukari ya Sugoi.
Kama Boni Khalwale amenunuliwa na Ruto, na hiyo ndio mnaangazia. How about the 6 billion shillings that Raila was given for the handshake? Why are you not talking about it?
hiyo tu, ni madai tu.
Ni madai hakuna mtu ambaye amethibitisha hayo madai.
Ni madai. Very good.
Hapo hatuwezi thibitisha.
Na hii sukari yenye mnasema mimi napewa, ninapewa Sugoi, si ni madai?
Ni madai tu ambayo wewe unaweza kuthibitisha.
Jambo ambalo
Ah, wewe umelamba wewe.
Nani amenunua? Na nani amekutana na mimi nikilamba nyinyi?
Wewe ume.
Tunarudi katika muda mfupi ujao. Tunarudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji. Hiki ni kivumbi na tayari kimeanza kuonesha vumbi.
Mwakideu.
Sema nasi msikilizaji katika SMS 20005. Unaweza pia kuchangia katika line ya simu.